Mbele yangu ni Mnandi Junior, shabiki wa Simba. Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa KMC, tumeona mnyama Simba ameibuka na ushindi wa magoli 5-1. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mchezo umeisha salama, lakini nimependa sana slogan ya leo ya wachezaji baada ya kufunga goli wanaenda na staili ya kupiga simu kama anavyofanyaga muda siri haya. Sasa sijajua ile simu wanampigia nani? Ndio ndugu zetu kwamba wataleta timu au staili ile inamaanisha nini? Maana wote waliofunga magoli wote wamepiga simu katika yale magoli matano. Sasa ile kupiga simu ndio naambiwa Engineer Hersi utaleta timu ama uleti. Sijajua bado. Unaweza wewe ukaniambia, na nadhani na wewe umefuatilia mchezo vizuri.
Ile simu sasa inamaanisha nini?
Ndio nakuuliza na wewe. Maana mimi naona ile simu kama anapigwa engineer anaulizwa utaleta timu au bado unamaanisha maandamano kwamba uchezi. Ndio maana halisi nadhani ya ile simu ya wachezaji baada ya kufunga yale magoli.
Bwana, mchezo umeonaje kiujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa kushindani baada ya kupata yale magoli. Binafsi wachezaji kipindi cha pili wamepunguza tempo yenyewe ya kucheza mechi kwa sababu tayari mechi wamekuwa wameshamaliza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo walicheza kwa kurelax, kwa kulinda nguvu kwa ajili ya mchezo ambao unaofuata dhidi ya KMC. Baada ya hapo watu wanakwea mwewe, safari kuelekea Morocco.
Kwa hiyo mnyama Simba kushinda magoli 5-1 inamaanisha nini kwenye msimamo wa Premier League kwa maana ya NBC?
Inamaanisha kwamba ligi bado mbichi. Ligi haijaisha, itaisha mpaka msimu ukamilike. Ndio ligi itaenda kutamatika. Kwa hiyo ndio maana maneno yamekuwa mengi, kebei zimekuwa nyingi, watu kulalamika kwamba wachezi mechi, maneno yamekuwa mengi kwa sababu washajua kwamba saizi wanakuwa tayari wao washakuwa mabingwa, kwa sababu bado michezo minne mitano tayari wanakuwa tayari wao ni mabingwa, lakini mpaka sasa bingwa hajulikani ni nani. Yaani huu msimu hauna tofauti na ule msimu wa 2017. Bingwa ameenda kuamuliwa kwa magoli. Msimu mpaka mechi ya mwisho ndio inaenda kujulikana nani bingwa. Kwa msimu huu unauona kuelekea kwamba msimu ule 2017. Ubaya ubaya tu utaendelea tu.
Ubaya
Ubaya ubaya utaendelea tu. Hatuchezi mechi, hatuchezi nini, kitaeleweka msimu ukikaribia kukamilika, kwa sababu mpaka sasa naona kabisa dalili za ubingwa zinaelekea Msimbazi msimu huu.
Msimbazi mnachukua ubingwa.
Naona kabisa dalili za ubingwa zinaelekea Msimbazi. Sasa sababu tayari ndugu zetu wamealikwa hiyo tarehe 15 wamealikwa kwenda kucheza Bonanza. Kwa hiyo na wao wamesema tayari wako tayari wanaenda kwenye Bonanza. Maana si tayari wamekubaliana hawatocheza mechi. Nimemsikia msemaji wao kwenye press yao ya jana kwamba walichokubaliana nacho kwamba msimamo wao uko vile vile kwamba wao hawatopeleka timu uwanjani. Baada yake wataenda wapi? Wataenda Rwanda kwenda kucheza Bonanza, wataacha mechi ya ligi. Sasa mimi ndo nitaona watu wa ajabu. Unaenda kula ugali na mlenda, unaacha kula ugali na kitoga. Au sitakuwa mtu wa ajabu? Yaani uache ubingwa kirahisi rahisi eti uende ukacheze Bonanza wakati wewe ligi haijaisha. Hicho kitakuwa kitu cha ajabu na kitakuwa kituko katika ligi yetu ya Tanzania. Na mimi nasubiri na kuona, naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya, kunipa pumzi ili nifike hiyo siku nione nini kitatokea.
Bwana, kwa mithili hii sasa tumeona leo Jean Charles Ahoua anapiga hat-trick. Tuone ndio yeye kwamba anaenda kwa mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu.
No doubt ni ukweli ambaye haujafichika, uko wazi, kwa sababu kuna mtu alikuwa anaongoza ligi. Sawa, alikuwa anaongoza huko kwa magoli wakati watu hawajacheza. Watu wamerudi. Hii ndio mechi yake ya pili katika michezo mitatu. Lakini katika mechi zake mbili, mechi ya kwanza kufunga, lakini mechi ya leo kaenda kambani mara tatu, kapiga hat-trick, alikuwa na goli zake 12 mpaka sasa ana goli 15 pale kibindoni. Na maana yule ambaye alikuwa anaongoza pale kwa kuongoza kwa magoli bwana Mzize, saizi ana goli zake 13, anadaiwa goli 2. Kwa hiyo kwenye michezo inayofuata anatakiwa akafanye kazi kubwa sana ya ziada kufanya comeback ili aende tena akakae pale juu. Kiatu cha moto, lakini pia bingwa wa moto. Yaani msimu kila sehemu ya moto. Watu wanagombania kiatu. Ila sehemu ya golikipa bora ndio nadhani haina shida hii. Yaani mwenyewe hana hata wasiwasi. Leo kakosa clean sheet, maana ingefikisha clean sheet 17, lakini ameshindwa kufikisha clean sheet 17 siku ya leo. Ameruhusu goli ile dakika za jioni, lakini binafsi bado yeye kwenye nafasi ile hakuna ambaye anaweza kumfikia. Yeye ndio moja kwa moja anaenda kuwa golikipa bora, lakini kwenye sehemu ya top scorer bado kuna shida. Lakini kwenye sehemu ya mchezaji bora mashindano naamini moja kwa moja Jean Charles Ahoua anaenda kuchukua hiyo tuzo moja kwa moja.
Bwana, penalty ya Simba ile ya kwanza ambayo goli amefunga Jean Charles Ahoua, wengi wameona kama mmepewa hivi. Wanasema mgusano ulikuwa mdogo. Wewe kwenu unalionaje hilo?
Hakuna cha mgusano mdogo. Yaani kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukifanya tukio lolote kwenye ndani ya box watu wanafunika. Nayo unaona mechi tatu, penalti ngapi? Penalti mbili, penalti tatu. Yaani wastani kila mchezo penalti. So mchezo wa kwanza penalti mbili. Mchezo uliofuata ule pale Mbweni hakuna penalti, goli la kawaida. Lakini leo umeona tena penalti nyingine, lakini tunashuhudia kadi nyekundu nyingine katika michezo mitatu. Mchezo wa kwanza alipewa golikipa. Mchezo unaofuata alipewa kocha msaidizi pale Mbweni. Lakini leo pia anapewa tena mchezaji, tena katokea sabu, kapewa umeme kaondoka kwani moja kwa moja. Kuonyesha wachezaji wanakosa nidhamu. Unaenda kumsukuma mwamuzi ili iweje?
Ushafungwa tayari, unamsukuma mwamuzi ili weje? Cheza kwa nidhamu. Umeingia mwalimu kakuamini kwamba wewe ni mtu wa sababu, utaenda kubadilisha kitu. Kumbe ndo anaenda mule, anaenda kuiharibu timu, anaigharimu, anacheza pungufu. Ni bora angebaki yule mchezaji mwenzake mule mule uwanjani, angemaliza mechi kuliko huyu alioingia. Inaonekana nidhamu yake ndogo sana, na ndio maana anakaa sana benchi. Kwa wachezaji kama hawa, mimi nawaasa waendelee kuwa na nidhamu bora uwanjani ili wacheze vizuri, waweze kwenda nchi ya ahadi, kwa sababu unapocheza na timu kubwa kama Simba, inawezekana kesho na kesho kutwa ukasajiliwa, ukapita pale ukaenda barani Ulaya. Sasa kwa mifumo ile ya nidhamu mbovu, Simba anaweza kukusajili? Hawezi kukusajili. Wanasajili wachezaji ambao wenye nidhamu bora, wenye kiwango bora. Lakini unaweza ukawa na kiwango bora, nidhamu yako ikawa mbovu, watu wakakuacha, ukabaki kupiga mark time. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye timu hizi ndogo ndogo wajitahidi kuwa na nidhamu bora wakiwa uwanjani, na hasa wanapokuwa wanacheza na timu kubwa kama Simba Sports Club, sababu ni timu ambayo imebeba nchi, lakini timu imebeba Afrika Mashariki na Kati kwenye mabega yake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanatakiwa waende kucheza kwa nidhamu kubwa zaidi uwanjani, na hasa wachezaji ambao wanaenda kucheza miili ya wachezaji wetu, tunaomba waendelee kubadilika. Simba tuna kazi kubwa sana kimataifa. Tuna kazi kubwa kuwakilisha taifa hili. Tunahakikisha kwamba tunaleta ubingwa wa Afrika. Toka tupate uhuru 61, tumeanza ligi 65, mpaka leo hatujawahi kuleta ubingwa wa Afrika hapa. Umekuja na uliondoka. Sasa hii kwa mara nyingine unakuja Tanzania, tunahitaji ubaki Tanzania. Hauwezi kubaki kwa maneno, unatakiwa ubaki kwa vitendo. Mkituumizia hawa wachezaji chanya, tunawezaje kuleta ubingwa? Kwa hiyo muache wachezaji wacheze, wachukue wanachokihitaji, twende kwenye fainali tukachukua ubingwa, maisha mengine yaendelee. Nadhani vilabu vyote 15 vitahusika kuvaa t-shirt za ubingwa wa Afrika kwa sababu ni tukio kubwa kwenye taifa letu. Kwa hiyo huu ni sio muda wa kuwaumiza wachezaji wetu. Chezeni kwa nidhamu ili mradi na nyinyi muwe sehemu ya kuvaa medali. Tutatengeneza medali maalum kwa ajili ya timu zote 15 za ligi kuu. Watavaa medali za ubingwa msimu huu.
Bwana, neno lako sasa kwa kocha Davis Fadlu, tayari anaenda kucheza mchezo wa mwisho kwa maana ya mchezo mmoja, hapo ndipo atakwenda nchini Morocco kucheza dhidi ya RS Berkane kwenye fainali ya mkondo wa kwanza. Neno lako kwake ambalo unatamani Davis Fadlu kocha wa Simba aweze kulisikia.
Fadlu Davids kwanza tunampongeza kwa kazi kubwa anafanya rotation ya kikosi kadri ya mechi inavyozidi kwenda. Mechi ya kwanza baadhi ya wachezaji kawapumzisha, lakini na mechi ya pili alifanya hivyo hivyo, baadhi ya wachezaji kawapumzisha, na hata leo unaona kwamba waliocheza kwenye mchezo wa kwanza pale Mbweni baadhi yao leo hawakuwepo kabisa mchezoni. Kwa hiyo naamini kabisa kocha anaenda na vile tunavyohitaji sisi, analinda wachezaji wake, lakini kiu yake yote kubwa ni kwenda kubeba ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo sisi tunampongeza, aende na mwenendo huu. Kikubwa sisi tunahitaji pointi 3 ili tuweke kabatini kwenda kumfukuza huyu jamaa ambaye anapiga kelele, anaongoza ligi alafu anapiga kelele. Huyu sisi tunayo msimu huu. Yaani tunayo, lakini tutatamba naye.
Mashabiki wa Simba nawaambia nini?
Mashabiki wa Simba tusibweteke kwa furaha, tusibweteke kwa matokeo, tuendelee kujipanga kwa ajili ya mchezo wetu wa fainali. Hii michezo ya vipolo tayari tunaelekea kuimaliza, mchezo uliobaki zaidi ya KMC tumalizane nao, lakini tujipange zaidi kuelekea mchezo wa fainali. Mimi naamini mashabiki na wanachama tumeshajipanga kwenye jambo hilo muda mrefu tu toka tulivyomaliza mechi pale South Africa. Kwa hiyo hizi mechi za ligi tunapambana tupate matokeo, lakini pia tunapambana kwa ajili ya mchezo wetu wa fainali wa kwanza ambao utacheza tarehe 17 mwezi wa 5 kule Morocco. Naamini si shughuli toka tukamalize kule Morocco. Tukirudi hapa tunakuja kufanya sherehe. Kule tunaenda kuoa. Sherehe tunakuja kufanya nyumbani. Sidhani kama sherehe tunafanya ugenini. Kule tunaenda kuoa, sherehe tunakuja kufanya nyumbani. Kwa hiyo tunaamini tarehe 25 mwezi wa 5 2025 tunakuja kupeana 5-5 tu hapa Benjamin Mkapa.
Ha?
Ya, hapa tutakuja kupeana 5-5 tu. Sio kitu kingine chochote. Mimi naamini ni 5-5 tu ndio itakuwa inaendelea saa hizi. Lakini hawa ndugu zetu wanapeleka taarifa zao mpaka bungeni huko kwenda kulalamika. Tunaomba jamani, tuache vyombo vifanye kazi yake. Mmepeleka kasi, shughuli imeshindikana. TFF na bodi ya ligi kwanza kwa wewe Karia, huu ni muda wako, sio kuwajibu kwa maneno. Wewe fanya kazi kwa vitendo. Wameshasema kwamba tarehe 15 wamealikwa huko Rwanda na Rayon Sports. Waende wakafungue uwanja, sisi tunakuja Benjamin Mkapa kwenda kukabidhiwa ubingwa wetu wa Afrika na kukabidhiwa ubingwa wetu wa ligi. Mimi naamini mechi hiyo inaenda kukabidhi ubingwa wa ligi. Kwa sababu naamini ndio itaenda kuwa mechi ya mwisho ya ligi kuu. Sidhani kama kutakuwa na mechi nyingine ya mwisho. Mechi ya mwisho nadhani itakuwa hiyo. Kwa hiyo naamini tunaenda kukabidhiwa ubingwa wetu. Wao wakacheze bonanza, sisi tunakabidhiwa ubingwa wetu wa ligi hapa.
Bwana,
Tutatamba pale sana pale hiyo siku. Kwa hiyo wao waache waende serikalini, kwa sababu tukienda sana serikalini tutakuja kusababisha ligi yetu kufungiwa. Wao na sababu wana kazi yao inaendelea hapa ndani ya chini kwa chini. Ikivubuka hiyo maana yake wanaonekana wanaenda kushushwa daraja. Sasa wakishushwa daraja ligi ikisimama na wao watakuwa wamepata favor. Lakini naamini wale Karia ni rais bora na kamati zake, tulieni au acheni waende kila wanapopataka wao. Lakini naamini mpira hauendeshwi serikalini, mpira unaendeshwa kwenye sheria zake na kanuni zake kwenye shirikisho husika nchini. Kwa hiyo naamini Wallace Karia ni rais bora, fanya kazi yako. Acha wakimbilie serikalini, sisi tunakimbilia hapo hapo, tukitoka hapo tutakimbilia mbele kwa safari.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.